Amen. Bwana asifiwe. Basi kwa majina yangu ni James Mwaniki Nyaga, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tena ni siku ingine njema Mungu ametupa nafasi ili tukazungumze neno lake pamoja nawe mpendwa, na naamini ya kwamba wakati nitakuwa mbele zako nikileta neno hili utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Basi niko sehemu za Kajiado County, pahali panaitwa Ilbisil, na ninashiriki kanisa la Full Gospel Churches of Kenya hapa hapa Bissil. Basi nimshukuru Mungu ni kwa sababu ya wakati kama huu Bwana ametupa ili tukapate kusikia neno lake. Niseme ya kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kuokoka, maana wakati sikuwa nimeokoka nilikuwa na mambo mengi, lakini wakati Yesu alinihurumia akanibadilishia maisha, na maisha hayo nimeyapenda, imenifurahisha maisha kukaa ndani ya Yesu. Na basi ninataka kuleta neno la Bwana kwako mpendwa, na ujumbe ambao ninao ni kwamba ni vizuri kumtumikia Bwana mmoja. Katika maandiko ambayo tunaenda kusoma, tunaenda kusoma kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 24. Nitasoma kwa Kiingereza alafu tutaendelea. Biblia inasema hivi: No person can serve two masters at the same time. He will hate one master and love the other master. Or he will follow one master and refuse to follow the other master. So you cannot serve God and money at the same time. Basi maneno haya yalinenwa na Yesu, akasema ya kwamba huwezi kuwatumikia mabwana wawili, huwezi kumtumikia Mungu na pesa. Ningependa usipate shida, maana wakati nimegusa mambo ya pesa unaweza kuwa na mawazo tofauti na ukafikiri labda kuondoka katika mtandao, lakini na kuomba ya kwamba labda vile unavyolichukua hili neno sio hivyo. Na wakati tutakapokuwa tukiendelea utaona ya kwamba Yesu hakuwa na ubaya na pesa. Alikuwa anahitaji watu wa Mungu wamjue Mungu na wamtumikie yeye. Basi tunapoendelea, ningependa kuwapa jambo liko hapa ili labda unielewe mpendwa, lile jambo napenda kumaanisha wakati tumesoma maandiko haya. Na kuna wakati unakuta labda serikali wanataka kutengeneza njia, na ukuta kwamba kulingana na mipango yao kuna inaweza kuwa imepita katika shamba lako, yaani ionekana kwamba hiyo barabara itapitia katika shamba lako, na unakuta kwamba wanakuja na wanazungumza na wewe na wanakuelezea kwamba wauzie, na labda wanakupatia pesa mzuri. Ama ukuta wakati mwingine tuna stima na unakuta stima inapita katika shamba lako na unapatiwa pesa mzuri. Wakati mwingine unakuta kuna sehemu wanatengeneza hizi dams za kuhifadhi maji wakati kunanyesha, wanatengeneza dams, wanakusanya maji isaidie wananchi kwa mambo ya kilimo ama labda maji ya kunywa, na wanakulipa pesa mzuri. Sasa kuna mzee alibahatika wakati fulani na shamba lake likawa serikali inataka kuchimba dam kwa sababu ya kukusanya maji ya mvua, na akapewa pesa mzuri sana. Akapewa pesa mzuri. Alikuwa mzee ambaye hakuwa na mambo mengi, labda ni mkulima, labda ni mambo ya kufanya vibarua. Na alipopata zile fedha, mzee ndio huyo akaingia sokoni, akanunua gari ya nguvu, gari ya pesa, akanunua masuti, na pesa zile zikambadilisha. Na ilifika wakati pesa zile Zikawa nyingi kiasi ya kwamba alikuwa anazunguka tu na mahoteli, anaingia hoteli na anaenda huko. Sasa kuna hoteli alifika, kwa sababu ya uzuri ile ambaye amesikia pesa, amepata pesa nyingi, akafika akakuta mwenye hoteli amepaki gari lake pahali huwa anapark. Sasa huyu mzee akamwambia, nimefika, nataka nihudumiwe, na hata hii gari yangu nataka uondoe hii yako hapo, niweke langu pale, nitakulipa pesa. Sasa nataka kuona ya kwamba pesa haina shida, hata mimi natafuta pesa. Lakini Yesu wakati alikuwa akinena kuhusu maneno haya, ananena kuhusu mambo kama hayo. Unakuta huyu mzee alipata pesa kwa ghafla nyingi na zikambadilisha akawa mtu tofauti sana kwa njia mbaya. Maana alikuwa akienda kijiji, akienda mjini, anakaa huko, hata anaoa huko, anakitoka kwa akienda mji mwingine, anaenda anaoa huko. Maisha hayo ikawa maisha ambayo ni ya kuharibika na pesa zikaisha. Maana dunia hii hakuna pesa nyingi. Pesa kama inatumika lazima itakwisha. Na basi Yesu alikuwa anasema hapa ya kwamba huwezi kuwatumikia mabwana wawili, maana utapenda mmoja na utachukia mwingine. Na pale tumesoma tukasikia kwamba huwezi mtumikia Mungu na pesa, lakini nataka ujue kwamba pesa haina shida, haina ubaya. Nataka hapo uweke mambo ya dunia hii, mambo ya dunia hii. Maana tunaona huyo mzee baada ya kupata pesa nyingi namna hiyo alibadilika, akaanza kutembea na gari kubwa, akaanza kutembea na wanaume ambao wana pesa, akaanza kufanya mambo mengi tu kwa sababu ya pesa. Na basi ninataka kusema ya kwamba ndio tumeokoka na tunatafuta pesa, tunatafuta mali na namna hiyo, lakini nataka kuzungumza na wewe mpendwa, nikwambia kwamba ni vizuri uwe na Bwana mmoja, Yesu Kristo. Mungu awe Bwana wako katika maisha, maana hautakuwa na Bwana Mungu na pia mali yako na fedha zako zikawa Mungu mwingine ama Bwana mwingine. Tumeona watu wameweka matumaini yao labda kwa mali yao, labda wanakona watu wenye nguvu katika serikali na mamlaka, na unakuta kwamba hawaweki matumaini yao kwa Mungu. Jambo likitokea anajipiga kifua, ana pesa. Jambo likitokea anasema niko na fulani, hii maneno nikimpelekea mambo itakuwa sawa. Labda wamekosana na mtu na labda wewe hauna uwezo, unaenda sijui kustaki, sijui unaenda kufanya nini, na unakuta hawakusikilizi kwa sababu mwenye mmekosana na yeye ana uwezo na nguvu. Mtu kama huyo ni vigumu sana kumweka Mungu kama Bwana, yaani kumweka Mungu awe master wake, maana ana vitu zingine anategemea. Bwana Yesu asifiwe. Na basi nikaona ya kwamba mpendwa, ni vizuri tuwe na Bwana mmoja, Bwana Mungu, muumba wa mbingu na nchi, ambaye ndiye msaada wetu. Na basi ninataka tu tutakuwa na mambo mawili matatu ambayo ninataka tuiangalie, ambayo itatufanya tuonekane kweli tumemfanya Mungu wetu kuwa Bwana wetu. Haleluya. Jambo la kwanza ni lile tunaliita ama tunalitaja kwa Kiingereza loyalty. Na loyalty ni kama kuwa mwaminifu. Tumeona katika ama watu wakifanyika wakubwa, kama ni kazi zingine kama polisi ama watu wa serikalini wakifanyika, yani wakiteuliwa, unakuta kuna viapo huwa wanazipokea na mtu ananena maneno ambayo inaonyesha kwamba atakuwa mwaminifu kwa serikali na utumishi. Na viapo hivyo watu wanazisema na wanasema ya kwamba watakuwa waaminifu.
Ama watakuwa wazalendo, wazalendo halisi. Na niseme ya kwamba Mungu anahitaji mtu ambaye ni mwaminifu, a loyal person, mtu ambaye ako tayari kusimama na Mungu, ako tayari kutetea neno la Mungu, ako tayari kusema hapana kwa mambo ambayo haifai. Mtu ambaye anasimama na kusema njia ile ambayo tutapita ni njia ya Mungu, ni njia ya neno la Mungu. Mtu ambaye ako mwaminifu kwa Mungu, iwe ni usiku ama iwe ni mchana. Mtu ambaye ni mwaminifu hata akisafiri. Unajua kuna watu wanakaa kama wana Mungu wakati wako na watu wao, maana katika kijiji chako unajulikana umeokoka. Katika eneo ambalo unaishi watu wanajua ama wanakuonanga ukibeba Biblia na kwenda kanisani. Kwa hivyo unaogopa kufanya makosa kwa sababu atasema fulani, mzee fulani, mbona anaenda kanisani, mbona anatuhubiria. Lakini kuna watu wakitoka katika maeneo ambao wanaishi waende katika nchi ambayo hawajulikani, unakuta wengine hata hawasemi wameokoka, wengine hata wanaingia katika mambo yasiyofaa, maana wanaogopa watu kuliko Mungu. Na Mungu anataka mtu ambaye ni loyal, mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye ni mzalendo halisi, ambaye anamtetea Mungu ama kusimama na Mungu kila wakati, popote pale, saa yote ile, ya kwamba ni mtu wa Mungu. Na kwa hivyo jambo hilo la kuwa loyal ni jambo nzuri. Na saa zingine unakuta watu sio, they are not loyal, hawako waaminifu kwa Mungu. Mioyoni mwao ndio wanasema na midomo, lakini mioyoni mwao wako mbali na Mungu huyu. Na haifai hivyo, inafaa tujitoe kwa Mungu wetu na tuonekane tuko waaminifu mbele za Mungu wetu. Ni nini hiyo inasababisha mtu kanisani ameokoka, lakini ukamkuta huko vijijini, katika biashara, katika maeneo ama pahali wanaishi na watu wengine, ukamkuta akifanya mambo tofauti na yale ambaye anayasema? Ni kwa sababu ya kukosa loyalty ama huo uaminifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo hilo ni jambo linafaa mtu wa Mungu uzingatie, na hilo litaonyesha ya kwamba kwa kweli Bwana Mungu ni Bwana wako, hauna bwana mwingine. Na huyo mtu ambaye ni loyalty, ni loyal, I mean, unakuta kwamba kwa sababu ya kujitoa huko, ana huyo tu ambaye anamtumikia, hana mwingine. Ndio kuna mabwana wengine, lakini yeye ako mwaminifu kwa huyo, na jambo hilo linamfurahisha Mungu sana. Mungu anafurahi kuona kwamba umekuwa mwaminifu kwake. Ninataka nisome kitabu cha Proverbs 3, Proverbs ama Methali 3 mstari wa kwanza, niteremke pale 3. My son, nasoma kitabu cha Methali 3, Methali 3 kuanzia verse 1 mpaka 3. My son, don't forget my teaching. Remember the things I tell you to do. The things I teach you will give you a longer, happier and more peaceful life. Never stop loving. Always be loyal and true. Make these things a part of yourself. Tie them around your neck and write them on your heart. Then you will be wise and pleasing to God and the people. Basi tunasikia mwandishi wa Methali jinsi anavyotushauri. Anasema kwamba tuwe waaminifu na tushike mafundisho ambayo tumefundishwa. In fact hata kama inawezekana tuiweke kifuani mwetu, iandikwe katika mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Ili tuonekane ya kwamba Sisi ni watu ambao ni loyal na watu waaminifu mbele za Mungu. Na kwa hivyo jambo hilo la loyalty ni jambo jema sana. Jambo lingine la pili ambalo ningependa tuliguzie ni jambo la dependency ama dependency, kumtegemea Mungu. Kule kumtegemea Mungu. Unajua mambo ambayo inafanyika duniani, kuna watu wana uwezo, wana mali, wana vitu, wana watu, kiasi ya kwamba mambo ikiwakuta mtu wa mwisho kuulizia ama kuomba mashauri inakuanga ni Mungu. Wakati mali yake haimsaidii, wakati watu wake wakubwa hawamsaidii na mambo kama hayo. Lakini tunafaa kumweka Mungu kama tumaini letu, Mungu akiwa wa kwanza. Nataka kusema namna gani? Kwa kule kukaa kukua na mabwana wawili, unakuta ya kwamba tumaini letu tumeweka kwa mali na dunia hiyo, kiasi ya kwamba tunamsahau Mungu ambaye ndiye msaada wetu wa kweli, ndiye msaada ambao unapatikana wakati wa mahitaji. Na sasa unakuta kwamba wakati mambo imekuwa ngumu, ndio mtu anakimbia kanisani, ndio anatafuta wahubiri, niombeeni. Wakati mambo imeharibika, ameona watu wakubwa wamsaidii, pesa hazimsaidii na mambo kama hayo. Lakini ni vizuri mtu wa Mungu kumtegemea Mungu vizuri. Ni vizuri kumtegemea Mungu ukiwa wote. Ndio tuna mali, tuna pesa, tuna nini, lakini msaada wetu sisi watu wa Mungu tunajua unatoka kwa Mungu. Msaada wetu hautoki milimani, hautoki papate pale, lakini msaada wetu unatoka kwa Mungu wetu. Na basi Mungu anapenda watu wake wamtegemee. Mungu anataka tumtegemee, maana yeye ana msaada wetu. Hawezi sema tumtegemee kama hana msaada. Lakini sasa ndiye ako na kila kitu ambacho tunahitaji, hata uhai ndiye ako nayo, pumzi ambayo tunapumua ni yeye anapeana, kila kitu anatupatia. Na basi akiona ya kwamba ni kama tuna tunjia twingine ambao tunategemea, kuna tupesa iko kwa benki unaweka matumaini, kuna watu wenu wamekuwa wakubwa wakubwa, kama unakaweka matumaini, jambo hilo halimfurahishi Mungu, maana kwa njia ingine unataka kumuonyesha kwamba hana nguvu, na jambo hilo halimpendezi Mungu. Lakini hebu na tuwe watu ambao wanamtegemea Mungu, wanamtegemea Mungu kwa kweli. Na jambo hilo kwa Mungu anajisikia kweli yeye ni Bwana. Jambo la tatu ambalo nitamalizia nalo ni kuhusu upendo. Kuhusu upendo, na niseme ya kwamba jambo la upendo Mungu amelianzilisha. Biblia inasema ya kwamba hamukunipenda kwanza, mimi ndio niliwapenda kwanza. Mungu ndiye alitangulia kutupenda. Na Mungu kweli ni upendo. Na amesema ya kwamba kwa maana jinsi aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe kwa sababu yetu. Mungu ameonyesha upendo kwa njia kubwa sana katika maisha yetu. In fact, kama sio upendo wa Mungu, mambo ingekuwa magumu sana. Lakini upendo wa Mungu katika maisha yetu ameutoa na unaeleweka. Unaeleweka vizuri sana mpendwa. Na kwa hivyo nitasoma kitabu cha, niruhusu nisome hiyo kitabu cha First John, kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 3. Yohana wa kwanza sura ile ya 3. Biblia inasema the Father, nasoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
The Father has loved us so much. This shows how much he loved us. We are called children of God, and we really are God's children. Hiyo ni Biblia inasema hivyo katika kitabu cha First John sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Ati ya kwamba hii ndio inaonyesha kwamba Mungu anatupenda, ya kwamba ametuita wana wake, na hivyo ndivyo tulivyo. Mtu akikwambia kwamba anakupenda na asionyeshe huo upendo, unaweza kuwa na mashaka naye. Nataka nipeane mfano wa mtu mume na mke. Kuna watu ambao unakuta kwamba wanaishi mume labda apendi sana kumuintroduce ama kusema kwamba huyu ni mke wangu, ama mke apendi sana kusema huyu ni bwana wangu. Watu hao wanakaa na wasiwasi. Unajisikia ninapendwa ama sipendi, hapa nahitajika ama sihitajiki. Na unakuta kwamba kunakuwa na mashaka mengi. Lakini mtu ambaye unakuta kwamba anapenda kuintroduce, hao ni watoto wangu au ni mke wangu, kila wakati watu hao wanajisikia wako secure na huyu ni baba yetu. Naye Mungu baba yetu amesema ya kwamba haaibiki tukimuita baba yetu, na ametufanya sisi tuwe wana wake. Yaani kwa njia nyingine ametuintroduce kwa ulimwengu ya kwamba sisi ni wana wake. Sorry. So ndugu yangu na dada yangu, nataka ujue ya kwamba ni vizuri kuonyesha ya kwamba unampenda Mungu, unampenda Mungu. Onyesha kwamba unampenda Mungu. Wakati mwingine tunashuhudia kusema kwamba Mungu ametuokoa. Jambo hilo ni nzuri. Jambo hilo ni nzuri sana, maana kwa ulimwengu tunaonekana watu ambao tunamtambua Mungu ya kwamba anaweza katika maisha yetu. Kwa hivyo jambo la upendo, tuonyesha kwamba tunampenda Mungu kwa matendo na hata kusema, na Mungu ataona ya kwamba kwa kweli hao ni watu wangu. Hivyo ndugu yangu na dada yangu, hebu na tuwe na Bwana mmoja. Tuwe na Bwana mmoja. Biblia imesema ya kwamba ni vigumu kuwapendeza mabwana wawili, na hiyo ni kweli. Hautatumikia Mungu na pesa ama mambo ya ulimwengu. Onyesha ya kwamba unamtumikia Mungu wa mbinguni peke yake, na naye Mungu wa mbinguni asikia kwamba kwa kweli umekuwa mtumishi wake. Kwa hivyo nataka kuachia hapo, niseme ya kwamba Mungu wa uzima awabariki sana. Neno hilo mpendo, usisahau ya kwamba tuwe na Bwana mmoja katika maisha yetu, naye huyo Bwana mmoja ni Mungu wetu wa mbinguni. Bwana uzima awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, umenena neno hili kwetu Bwana ya kwamba hatuwezi pendeza mabwana wawili, lakini Baba wetu tunataka kuchukua uamuzi huo wa kukupenda wewe Mungu wa kweli. Upendo wetu tuelekeze kwako, mambo ya kuwa waaminifu Mungu wetu tuwe waaminifu kwako, na hata kukutegemea Mungu, tukutegemee wewe Mungu, Mungu wa kweli. Pia na hata tuonyeshe kwamba tunakupenda Mungu kwa kunena maneno yako na kuambia ulimwengu ya kwamba Yesu Kristo unaokoa. Tunakushukuru sana Mungu, utusaidie. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Basi tuseme amen, na Bwana awabariki.